Karibu Tuzo Online.
Swala kwamba promotion aliyoifanya mimi sijawahi kufanya, mimi sifanyi promotion aina ile. Kila mtu ana style yake. Style yake inawezekana kwa sisi tunamtakia kila la heri. Lakini mimi ndugu zangu, hebu niambieni ukweli. Mtajisikiaje ninyi hamtaona aibu? Yaani unajua kuna vitu mimi siwezi kufanya brother. Staili yake ni nzuri, imewekwa upande wake na imefanya kazi vizuri na amefanikiwa, lazima tumpongeze. Lakini Haji Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani. Haiwezekani. Alishavuka huko. Yaani kweli kabisa, hiyo nyie waandishi mtasema nini? Mngeniona mimi bale macho yao. Ili mradi watu wajae uwanjani, bora nipoteze kazi yangu, siwezi kufanya kazi. Kwa sababu wanaosema kwamba haijawahi kutokea kujaza, hebu jamani tuwe realistic. Mimi sijawahi kujaza kwenye mechi ya mpira. Hebu tuweni wa kweli. Leo niliwahi kupanda kwenye daraja la mtu. Ningetamani sana kuona sio tu kushinda kombe hili la shirikisho, maanake ndio mlengo wa swali lako, kushinda hata klabu bingwa ya Afrika. Hili la shirikisho hili si la walioshindwa klabu bingwa Afrika, si ndio? Waliotolewa kule, sio hili, hata lile kubwa ambalo waloshinda. Hili manake ni kombe la losers, si ndio? Sasa hili sio, natamani hata lile kubwa la klabu bingwa Afrika, klabu ya Tanzania ishinde. Na kuhusu safari hii, naombea kila la heri washinde. Wakishinda imeshinda nchi. Mimi ningetamani washinde, lakini hebu fikiria wakishinda matusi yote sitakuwa kwangu. Hapa tu ndio bado wanaomba Mungu, na ndio kwenye Yanga itakuwa klabu ya kwanza, hata kama nitakuwa nimekufa, nawaahidi Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Kwa kanuni za CAF, Simba anakwenda kuanza preliminary, labda achukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Yanga anakwenda kuanza first round kwa sababu ndio atakayekuwa bingwa wa Tanzania. Tutakwenda pre-season ambayo haijawahi kutokea nchi this season. Tutasajili wachezaji ambao thamani ya wachezaji wapya ambao tutawasajili ndani 4 5, value yake ni zaidi ya dola milioni. Yes. Yes. Nasema kwa kinywa kipana. Zaidi ya dola milioni wachezaji wapya tu. Tunakusudia kuanza na nimesema tunajifunza wenzetu hapo walipoishia.